Bwana, ukisikia watu wapo Misri na sisi tupo hapa na Kinyago, Kinyago yule wa Simba unayemfahamu. Leo nimemkuta akiwa nje ya mavazi yake. Bwana, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Kwema.
I say shwari kabisa.
Naona baada ya matokeo hatujaonana na saizi umekuja kuonekana mita hii hapa. Ndio nyumbani eh?
Ya hapa ndo maskani kwangu, ndo mtani kwangu, Tabata hii. Yaani ndio sehemu yangu ya kutamba.
Nataka nijue walau baada ya matokeo kwanza. Kitu gani hasa maana hatujaongea ndugu yangu?
Sahi kabisa, baada ya matokeo, baada ya mchezo wa kwanza tumekamilisha vile, tulibahati mbaya tuliruhusu goli moja na kikosi kikawa kimepoteza kwa ujumla. Safari hii tumejipanga upya kwenda tena pale Cairo Misri kwenda kuonyesha maajabu Simba Sports hii. Naamini kabisa inaenda kuonyesha maajabu pale Cairo Misri. Tulipoteza mchezo na leo kikosi kimeondoka alfajiri, tulikuwepo tunakiaga pale, tunakisindikiza pale kwa bashasha nene, kwa bashasha kubwa pale Terminal 3. Tumeona wachezaji wana morali, wanaonekana kabisa wana shida, wana uchu, wanaenda kutuletea makubwa wana Simba na Watanzania kwa ujumla pale Cairo Misri.
Mnaonekana mna imani sana na kikosi chenu. Unahisi kile mlichoshindwa kukifanya taifa mtaweza kukifanya kwao Misri?
Ya, na imani hiyo kwa sababu kikosi mimi nadhani pale Taifa walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri sana isipokuwa mapungufu machache ambayo wachezaji wangu walikuwa wanashinda kuyatekeleza. Kama tumeshafika kwenye lango la mpinzani takriban mara 8, mara 9 au mara 10, mimi nadhani ilikuwa ni vitu vichache sana ambavyo walishindwa kuclear wachezaji. Kama umaliziaji, kwenye umaliziaji tu ndio ilikuwa changamoto. Wamefika vizuri kabisa, wameshindwa kabisa kumalizia ule mpira. Kwa hiyo mimi naona wakina Kibu Denis walijituma sana, wakina Shabalala kwa ujumla, wakina Chama, wakina Saido walijituma sana. Kwa sasa mimi naona wameona walipokosea. Pia benchi la ufundi, tuna benchi kubwa zuri tunaliamini, pamoja na Benchika, kocha mmoja mkubwa sana na tunamkubali. Naamini aliona kikosi kilipoteleza na uongozi pia wa Simba waliona kikosi kilipoteleza. Tunaenda kujipanga upya, tumeenda Misri pale kama leo jioni usiku huu kikosi kitafanya mazoezi usiku huu pale Cairo Misri kwa sababu ya maandalizi makubwa ya siku ya Ijumaa saa 5 usiku kuenda dimbani pale.
Hebu niambie kwenye ile game unahisi tatizo kubwa lilikuwa sehemu gani hasa wewe ulivyoona kama shabiki?
Mimi tatizo kubwa nilikuwa naona kwenye umaliziaji. Siwezi kumlaumu kocha sababu kocha kama kocha amefundisha kila kitu, ilikuwa kazi kwa mchezaji tu mwenyewe kwenda kufanya finishing. Kila kitu kimefundishwa na wachezaji wenyewe wamepambana, kama kupambana tuliona walikuwa wanaongoza kwenye position, kwenye kila kitu wameongoza, lakini vitu vidogo ambavyo kwenye umaliziaji tu wachezaji walikuwa wakifika kwenye lango wanakuwa waoga. Mimi nadhani kama kikosi wameliona hilo, kama wachezaji wenyewe wamejiona, nadhani wamefuatilia clip baada ya mechi, wataenda kufuta makosa, na aliamini wachezaji wameliona hilo. Lazima wataenda kurekebisha makosa yao. Wakina Kibu Denis wanapambana. Nadhani kama Kibu Denis atafuatilia sauti yangu, wakina Chama, wakina Saido watatufuatilia. Sisi media kila siku mashabiki tunapiga kelele, tunaongea. Lengo sisi hatutaki kuwakatisha tamaa, tunawahamasisha wachezaji wetu wapambane. Sisi mashabiki sisi tunataka furaha, hatutaki wachezaji wakatujengea labda nyumba, watununulie viwanja. Sisi tunataka amani, tunataka klabu yetu ifike mbali. Simba hii tumeshafika robo finali mara nyingi, tumechoka, tunataka tufike nusu finali. Kwa hiyo mchezo wa kwanza wameteleza, nadhani mchezo huu wataenda kuweka sawa, Hilo naliamini.
Moja ya kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa ni pamoja na mashabiki wa Yanga kupendelewa ama kupewa ile hela, lakini mashabiki wa Simba mpaka sasa hakuna fungu lolote ambalo limekabidhiwa, japokuwa kumekuwa kuna tetesi ama mazungumzo yale na katibu mkuu wa michezo kwamba serikali pia itakumbuka klabu ya Simba. Hili jambo wewe unazungumziaje?
Mimi nimelipokea kwa mikono miwili. Kwanza nimeona kama ni ushamba tu. Nimeona kama ni ushamba kwa sababu hapa South Africa na Egypt ni vitu viwili tofauti. South Africa ni karibu sana kiasi kwamba hata mimi Kinyago Tabata niko hapa maskani naendesha bodaboda na natumia usafiri wa pikipiki. Hapo Cairo na uwezo hata kutumia hata tenki zangu 3 za mafuta nikafika hapo South Africa, lakini Cairo ni mbali. Kwa hiyo mimi naona Zile maneno ya hapa na pale naona kama yangepuuzwa. Kama serikali hawako nyuma, wako karibu na sisi, wapo karibu na Yanga, wapo karibu na Simba. Wa serikali wanapenda michezo yote, ndio maana rais wetu Mama Samia hajatuacha mbali wana michezo, kana tusupport kwa kila kitu, akasema kila goli moja ataweka milioni 10. Hapo awali alikuwa anaweka milioni 5. Kwa hiyo hajatuacha, anatupenda wote. Angekuwa na ubaguzi labda au serikali na ubaguzi ingesema bana kwenye Yanga tu tunaweka kila goli moja wakishinda, ila tunawapa milioni 1 au milioni 10, ila Simba hatutawapa. Kwa hiyo mimi naona hatutakiwi kuweka lawama, anatakiwa tusupport tu uongozi. Wamesupport kwa basi moja kwenda South Africa, wakasupport Yanga, wakasupport klabu yao. Mimi naona si vibaya kwa sababu Yanga ni timu ya Tanzania, wakifanya vizuri wanawakilisha bendera ya Tanzania. Ndio maana serikali kama serikali wakasema wote tujumuike tuwe pamoja, lakini kama Simba na Yanga kuwa pamoja na kuwa ni ngumu sana. Lakini mi kama Kinyago Tabata, ushauri wangu tuache hizo pressure, tuache kusumbua serikali. Serikali inajua inachofanya, inajua kila kitu, inajua msaada jinsi gani tunawasaidia Simba na Yanga, jinsi gani tunasaidia mpira wetu wa Tanzania. Kuwa ligi 5 bora Tanzania si haba. Serikali ina maana nayo imeweka nguvu kusupport kila goli, ndio kuhamasisha wachezaji wakapambana. Kwa hiyo mimi kama Kinyago Tabata naona serikali kuchangia gari moja kwenda South Africa pale hawajafanya makosa. Hata wangetoa gari 5 Yanga ikasapotiwa, wakaisupport timu yao, ndio timu yao tena watasupport timu ya Yanga. Yanga itapeperusha bendera yake na itapeperusha bendera yote yote ya Tanzania. Simba iko kule Cairo Misri, naamini Simba hii ina uwezo wa kufanya makubwa. Ikifanya makubwa pale, tukamkanyaga pale Ahly pale nyumbani kwake, tukashangaza Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Sina shaka na Tanzania na uongozi wa serikali wakifika hapa, Simba hii ikataka kwenda kokote kule, serikali itatoa hata ndege. Leo imetoa basi moja kwenda South Africa pale. Kwa hiyo sitashangaa serikali itatoa hata ndege kwamba bana, mashabiki wa Simba nendeni mkasupport Simba yenu, mnaambeni mkasupport timu ya Tanzania. Kwa hiyo hili mimi naona tuwapuuze tu ambao wameanza kuleta judgment za hapa na pale. Serikali iko pamoja na sisi wa Tanzania wote kwa ujumla, ipo pamoja na Yanga, ipo pamoja na Simba, inatupenda wote kwa ujumla na inapenda michezo yote. Kwa hiyo serikali ina support michezo. Tuwashukuru tu hapo walipofanya. Hata wangeongeza gari tena mbili zikaenda kwa support, japo tayari muda umeisha, au chochote wakasupport. Yaani serikali ikisupport kwa namna moja au nyingine, nitakiwa tuwapongeze, wanaacha shughuli nyingi, kuna shughuli kibao za kufanya, wanatusupport. Kwa hiyo mimi naona kelele hapa na pale tungezipuuza tu. Kama sisi Simba naona tungelalamika kidogo kwamba bana, yani kama tungetaka kusapotiwa, kuna mashabiki wenzetu ambao wametoka Tunduma huko wamekuja Dar es Salaam kuisupport Simba Sports pindi naitafuta point 3 muhimu pale Lupaso, bahati mbaya wamepata ajali, wako pale Muhimbili. Kwa hiyo unaona kama wangelalamika kwamba basi serikali jamani, hizi hela ambazo mtaka kutupa labda twende huko Misri, bora tukasupport wenzetu ambao wako pale hospitalini, wao wanahitaji matibabu makubwa yale. Kwa hiyo mimi naona siwezi kulalamika kuhusu hilo. Kwanza na isupport pia serikali wanachofanya kwetu, wako bega kwa bega, tulipo Simba wapo, walipo Yanga wapo serikali. Kwa hiyo mimi naona sina shida na serikali, nawapenda na wapongeza walichofanya, na waombea tena waendelee kutoa motisha kwa Watanzania, kwa wachezaji kwa ujumla, waendelee kutoa motisha, vilabu hivi viweze kufika mbali zaidi. Mimi naamini Simba yuko huko imeenda kutupa karata, Yanga imeenda kutupa karata zake. Hatuwezi kuanguka wote. Akianguka Yanga sisi tutaenda, anaweza tukaanguka sisi kwa bahati mbaya nzuri mwenzetu akapita. Kwa hiyo mimi naamini Simba, timu hizi zote ziko ugenini, serikali imesupport na sisi mashabiki tunaendelea kuongea kwenye media, tunasupport timu zetu, lengo kuweka chachu timu zetu zote ziweze kufanya vizuri. Siwezi kusema bana nimwombee mabaya Simba Yanga huko aliko, sijui afungwe nini na nini, hapana. Mimi kama Mtanzania, kama mzalendo, naombea mazuri wafanikiwe huko aliko. Sina shida sana kosti ya Yanga. Najua wakishakuwa Yanga wanajitahidi kujitoa, wanaitoa sana. Na kule wakaheshimu Mamelodi Sundowns, wakaheshimu Mamelodi Sundowns, wakaheshimu Mamelodi Sundowns. Na hata kama wataheshimu pia wasiogope sana kiasi kwamba wakashindwa, wakaanza kujilinda, wakashindwa kwenda kufanya shambulizi. Wafanye mashambulizi, naamini Yanga wana kikosi kikubwa, wana uwezo wa kupambana, wana uwezo wa kutoka na chochote. Hapo walitoka sare, kule wanaweza wakapata goli moja, kwa sababu wakipata goli moja kule tayari Mamelodi anakuwa na joto. Kwa hiyo mimi naona wakapambane, waipambanie klabu yao ifanye mambo mazuri. Na sisi kama Simba tuko Misri, wamefika, kikosi kimefika salama kule, tumeona kwenye mitandao ya kijamii, na leo jioni wanafanya mazoezi. Naamini Simba Sports watafanya vizuri, sisi tutafika nusu finali kama kawaida, malengo yetu ambavyo yamepangwa Simba Sports.
Vipi mchango wa Mohamed Dewji kama rais wa heshima wa klabu ni sawa na kama Engineer Hersi anavyotoa kwa Yanga?
Bosi Mo Dewji ni bosi mkubwa sana ambao mimi naona kama Kinyago naona hapaswi kufananishwa na mtu mwingine.
Kwanza nikikwambia ndugu mwanahabari, kuna bonus kubwa ambayo ameiweka kwa wachezaji hawa. Mimi nakwambia wachezaji leo wameenda kule wana motisha ya kutosha. Kuna bonus zimewekwa za kutosha. Yaani hiyo ni siri ya kambi, bonus zimewekwa za kutosha. Mimi naamini kikosi wachezaji washindwe wao. Kila kitu wamepewa, yaani bonus zimewekwa za kutosha. Wakitoka kule wakija huku nadhani ghafla tu watakuja tu watakuwa watanenepa ghafla. Kutokana na bosi alivyo kitita hicho kiweka. Amevunja kabati bosi, kaweka mzigo wa kutosha. Huyo mtu huyo wa Yanga siwezi kumzungumzia sana kwa sababu anapambana Yanga yake ifike mbali. Mimi kama Simba Sports napambana Simba yangu ifike mbali. Namuunga mkono kiongozi wangu wa Simba, bosi mkubwa Mo Dewji. Namuunga mkono popote alipo. Naona hayuko mbali na Simba, anaendelea kuisupport Simba popote Simba ilipo, anasupport, anaweka chachu kwa viongozi, benchi la ufundi, safi kabisa, kila mtu anapata haki yake. Sidhani kama kuna mshabiki au mchezaji yote wa Simba ambaye anadai Simba au ana chokochoko na uongozi. Hapana, naona wote wako sawa na ndo wanapambana hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.